Anaingia chumbani, angalia mkono wangu ndugu yangu. Anapoingia ahli yake yuko pale, anamwekea hichi kiganja cha mkono hapa juu, sehemu inakuwa kwenye bapa na sehemu ya juu ya vidole inakuwa kwenye nywele zake. Halafu anasema, msikie Rasulullah anatufundisha nini ndugu zanguni. Halafu anasema, la hasemi, anaomba yafuatayo, anasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alayhi. Ashamwekea kwenye kipaji cha uso, anamwambia Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba kheri ya mke huyu na kheri uliyomuumbia, na kuomba kheri za mke huyu na kheri uliyomuumbia. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi, na najilinda kwako na shari yake na shari uliyomuumbia. Wewe na mimi, inawezekana wakati wa ghadhabu, pale wakati wa ghadhabu huwa wewe umetawaliwa na sheitani, ukawa unaweza kutoa maneno ambapo unapokuwa umejituliza ukasema ilikuwaje mimi nikatokwa na maneno haya. Hal kadhalik huyu mke katika hasira aweza kutokwa na maneno. Siku hiyo mume na mke wameteta. Katika kuteta, yule mke akamwambia, leo ni mwisho, leo nenda kwetu, nafunganya mimi. Likaletwa begi hapo. Kwa wale ambao hawajaoa wasiogope. La ilaha illa Allah. Leo ndio anaambiwa nenda. Kachukua begi lile kaanza kutoa nguo zake zile hasira, yani hata hazikunjwi tena, kuna tena mambo ya kupiga pasi. Yule mume akiangalia akaona, lo, haya mambo kweli. Akamjia akamwambia, habibati, sasa ukienda utaniatia nani hapa mimi eh? Allah amenichagulia mke kama wewe wa kunisubiria, mimi nitaweza kuishi bila ya wewe? Akatulia yule mke kidogo, amuona yule mke sasa, hizi nguo utafanya nini? Nasema mimi nilikuwa siendi kwetu, mimi nilikuwa tu nazikunja hizi, maanake hizi zilikuwa hazijapigwa pasi. Ya Allah, tuweni na hikma na hizi zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ametutunuku. Tuweni na hikma katika waja wema. Mkewe mumewe anapotoka kwenda kibaruani, mume anatoka na kwenda wapi? Kibaruani. Anapokuwa sasa yuwatoka mlangoni, mke mwema anamwambia mumewe, ewe mume wangu, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Fa inna nasbiru min aljui wala nasbiru min annari, sisi tuko tayari tutasubiri njaa, lakini hatuwezi kutahamal moto wa jahannam ukituletea vya madhambi hapa.